Serikali wilayani Nyang'hwale mkoani Geita imeombwa kuharakisha uboreshaji wa miundombinu ya barabara hasa katika maeneo ya migodi mbalimbali iliyopo wilayani hapa kabla ya msimu wa mvua za masika kuanza kunyesha. Kwa sasa kilio kikubwa katika sekta ya uchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu katika mkoa wa kimadini Mbogwe ni uzalishaji kushuka kutokana na kutajwa maduara mengi yana maji kutokana na mvua zilizonyesha katika kipindi kilichopita. Joseph Manyanda ni katibu mtendaji wa mgodi wa Mahagi uliopo katika halmashauri ya wilaya Nyang'hwale mkoani Geita, akikumbusha serikali wilayani humo kufanya mapema uboreshaji wa miundombinu ya barabara na umeme ili kuleta tija katika suala la ukusanyaji wa maduhuli ya serikali pamoja na mgodi huo kunufaisha wananchi.
Nafikiri kwenye hizi changamoto ni migogoro midogo midogo, kuta kuna migogoro ya ardhi kama kwetu hapa kuna migogoro ya ardhi. Kwa hiyo hiyo nayo ni kero kwa watu ambao wanamiliki leseni ama wachimbaji, maana wanakuwa shughuli haziendelei kwa sababu ya migogoro hiyo. Swala la umeme na yenyewe linahitajika kwa maana kwa advanced teknolojia watu wanahitaji nishati ya umeme ili waendeshe shughuli zao kwa gharama ya chini, maana nishati ya mafuta kidogo wengi inakuwa inawashinda. Kwa hiyo tukiwa na nishati ya umeme itarahisisha zaidi shughuli zetu kufanyika kwa masaa 24. Kwa hiyo tunaiomba serikali iboreshe miundombinu, ituangalie kwenye swala la miundombinu, ihakikishe palipo na mgodi wowote au sehemu yote ya machimbo wapeleke barabara haraka inavyowezekana, kwa sababu wao kupitia hii migodi serikali inapata mapato yake, na pia tunastahili wananchi irudishe sasa, kwa maana miundombinu itengenezwe iwe vizuri, ipitike kwa nyakati zote. Mimi labda kwa upande wa wawakilishi, sema mbunge, kuna madiwani au ni wawakilishi wetu na tunahusiana vizuri. Kwa hiyo mimi na wao waendelee kusukuma kwenye vikao vyao ili kuiomba serikali na kuomba ushirikiano wa kutusaidia sisi ambapo tunakwama, ili tu barabara ipitike na watu wetu waendelee kunufaika na kile wanachokiwekeza kwenye mgodi wetu.
Nikiripoti matukio kutoka hapa katika mgodi wa Mahagi uliopo wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.